Kuna kiwango cha kuimarika na kuthibitika kupitia maneno ya matamko. Kwa popote ulipo wewe ambaye unaisikia sauti yangu, rudia haya maneno. Maombi ya ukili ni kitu muhimu sana. Kitabu kile cha Ayubu sura 22. Ayubu sura 22 kuanzia mstari wa 25, maandiko yanazungumza, naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako, kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi na kuinua uso wako kumwelekea Mungu. Utamwomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako. Sura 28, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Nawe utakusudia neno. Haipasi tu mtu wa Mungu kuweza kuomba, amen, ili kujibiwa maombi. Kuna wakati maandiko yanazungumza nawe utakusudia neno. Biblia ya Kiingereza inazungumza thou shall declare a thing and it shall come to pass. Kwa hiyo kuna kiwango cha kuimarika na kuthibitika kupitia maneno ya matamko. Kwa popote ulipo wewe ambaye unaisikia sauti yangu, rudia haya maneno. Sema, katika jina la Yesu, ninakataa kila namna ya msongo wa mawazo, na ninatamka kama ambavyo imeandikwa ya kwamba Yesu hajatupa roho ya hofu, bali ametupa roho ya akili thabiti. Hivyo ninatamka katika siku ya leo, kila hali ya msongo wa mawazo, kila hali ya kuchanganyikiwa, kila hali ya changamoto ya afya ya akili, ninatamka imelaaniwa katika jina la Yesu. Ninakiri siku ya leo mbele za uwepo wa Bwana ya kwamba na ya kuwa kama ambavyo imeandikwa, utathibitika katika haki, nawe utakuwa mbali na kuonewa. Ndivyo ninatamka katika siku ya leo ya kwamba mimi nimethibitika katika haki. Ninakataa kila hali ya maonevu, na hivyo ninatamka siku ya leo kila uonevu kinyume nami umelaaniwa katika jina la Yesu. Uonevu katika mahala pangu pa kazi umelaaniwa. Uonevu katika mahusiano, ndoa na familia umelaaniwa. Uonevu katika hali ya kuinuka kinyume nami umelaaniwa. Ninatamka mimi ni mbarikiwa wa Bwana, mimi ni mbegu ya Ibrahimu, kama ambavyo imeandikwa, Bwana akamwambia Ibrahim, nitakubariki wewe na uzao wako. Nami ninakiri nimebarikiwa, hakuna laana iliyo fungu langu, kwa kuwa Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya torati. Maana imeandikwa, amelaaniwa yeye aliyetundikwa msalabani, ili sisi tuweze kuwa walisi wa baraka za Ibrahimu. Kwa hiyo ninakiri katika siku ya leo ya kwamba mimi ni mlisi wa baraka, mimi sio mlisi wa laana. Hivyo ninatamka maishani mwangu kila laana ambayo imekuwa ikinifuatilia vizazi na vizazi, ninaivunja kwa damu ya Yesu. Nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo ninatamka laana za magonjwa hazitonipata, laana za umasikini hazitonipata, laana za kuchanganyikiwa hazitonipata, laana za kukopa na kushindwa kurejesha rejesho hazitonipata. Ninatamka siku ya leo ya kwamba na ya kuwa kila jinsi ya laana ambayo iliambatana nami ninailalua na kuilaani. Ninatamka nimefunikwa na nuru. Ili ni wiki langu la ustawi, ili ni wiki langu la kuangaziwa nuru, ili ni wiki langu la kutanuka, kwa kuwa mimi nimebarikiwa na Bwana. Katika jina la Yesu ninatamka katika wasaa huu ya kwamba Nitabarikiwa mjini, nitabarikiwa shambani, nitabarikiwa niingiapo, nitabarikiwa nitokapo, nami nitafanyika kuwa baraka kwa watu wengi hata baada ya vizazi vingi, katika jina la Yesu. Bwana, ninashukuru kwa kuwa ni wewe ambaye maandiko yanazungumza watu wako watakusudia neno na hilo neno litathibitika. Haya niliyotamka ndio mambo niliyoyakusudia katika jina la Yesu, mwana wa Mungu, mwana wa Daudi. Na watu wote, mtu wa Mungu, tuseme amen. Na watu wote tuseme amen.